Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Utaratibu wa kuingia ndani ya ukuta unaozunguka migodi ya Tanzanite, mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, umetolewa upya ili kutofautisha shughuli zinazoendana na uchimbaji wa madini. Afisa wa madini mkazi wa kimkoa wa kimadini wa Simanjiro, Daudi Ntarima, ameyasema hayo Aprili 12 akizungumza na wadau wa madini ya Tanzanite kwenye lango la kuingia ndani ya ukuta unaozunguka migodi ya madini ya Tanzanite.
Kuna wachuuzi unajiita wachuuzi, sisi hatuna wachuuzi kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo tunategemea watu gani waingie? Ni watu ambao wana shughuli maalum, aidha ni Apollo, ni manager, ni mmiliki, ni mama ntilie, labda ni machinga ambao tumeruhusu kwa muda sasa hivi, hao ndio tunawaruhusu. Makundi ambao au labda anachekecha ni mlemavu au ni mzee au mama. Sasa wanaingiaje? Utaratibu sasa hivi, kuanzia sasa hivi mtapanga foleni. Wewe kama sio broker na watu hawakujui kama wewe ni broker, unajua wewe sio broker na ufanye biashara ya madini, unapanga foleni, unakuwa na vitambulisho vingapi? Viwili, cha uraia, cha taifa ama cha kupiga kura kimoja hapo, na cha kazi unaoifanya. Kama mwaka jana, kama wewe ni Apollo utakivaa, kama wewe ni machinga unachako, kama ni mama ntilie utakivaa, ndio unapita. Kama una kimoja hapo, una kingine, katafuta kile cha pili.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha madalali wa madini mkoani Manyara, Ernest Wasonga, amesema utaratibu huo ungepaswa kuwashirikisha na wao ili watoe maoni yao.
Zoezi la kuingia humu ndani imekuwa ngumu kwa sababu moja. Utaratibu unaoendesha mahali hapa umekuwa ni wa ghafla. Hata kama sheria zingefuatwa, basi tungepaswa kwanza sisi kama viongozi, mimi ni kiongozi wa mabroka mkoa wa Manyara, na viongozi walioko hapa wanaolinda geti na kuhakikisha kwamba madini hayatoroshwi, basi tungepaswa kupewa ripoti au tuitishe kikao, tukae wote pamoja tuzungumze, na sisi tuwajulishe wananchi wetu au mabroka wetu utaratibu unataka kubadilika, ili ule utaratibu sasa waufuate, kulikoni utaratibu unaokuja sasa kwa ghafla kiasi kwamba hata inawafanya watu wengine wanakuwa na hasira.
Dalali wa madini ya Tanzanite Gomba William ameomba utaratibu huo uangaliwe kwani wenyewe hawaukubali.
Mi naona watu hawa wizara wakae sawa na wenye leseni wakae utaratibu, wafanye utaratibu mzuri ili wenye leseni waingie kule ndani, ili utaratibu wa kulipia ifanyike, lakini kama tukikaa huku itashindikana.
Mkazi wa mji mdogo wa Mirerani John Alois amesema wanakuwa na wakati mgumu hivi sasa kuhusiana na utaratibu huo.
Kwa sababu kama tunazuiliwa kuingia kwenda kutafuta riziki ya watoto wetu, mnategemea nyie kama serikali, sisi tutafutie wapi riziki?
Vipi utaratibu wa kuonyesha vitambulisho ulivyotangazwa hapo unaosemaje?
Utaratibu wa kuonyesha vitambulisho hawataki. Ukionyesha kitambulisho ambacho walituruhusu cha mpiga kura au cha taifa, hawakiangalii, wanaangalia vile vitambulisho ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa hana hicho kitambulisho.